Ni siku nyingine tena tumekutana kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea tukukuomba kusubscribe, kulike na kucomment. Hivi kwa nini mwanamke hukosa hamu ya kufanya mapenzi? Unalifahamu hilo au unadhani ni kwa nini mwanamke anakosa hamu ya kufanya mapenzi? Tatizo la kukosa hamu ya kufanya mapenzi au kukosa nyege kwa lugha ya mitaani hutokea zaidi wanawake kuliko wanaume, lakini ni wanaume wanaokerwa zaidi na tatizo hili kuliko wanawake. Wakati ambapo ni asilimia 15 hadi asilimia 16 ya wanaume wenye tatizo hili, idadi ya wanawake ni mara mbili ya hili la wanawake na inatokea sana, hivyo sio kawaida. Lakini wakati ni asilimia 23 ya wanaume wanaoonyesha kuridhika kuishi na tatizo hili, asilimia 46 ya wanawake wapo radhi kabisa kuendelea kuishi na tatizo hili. Si lazima kuendelea kuishi na tatizo la kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, kwa sababu kuna mambo mengi unayoweza kuyafanya ili kuondokana na tatizo hilo. Hali ya kupenda kufanya mapenzi au tendo la ndoa kwa mwanamke inabadilika badilika sana, ikipanda na kushuka kulingana na matukio mbalimbali yanayomtokea katika maisha yake. Baadhi ya matukio yanayoathiri hamu ya mwanamke kufanya mapenzi ni pamoja na kuanza na kuisha kwa mahusiano ya kimapenzi na mwanaume, kupata ujauzito na magonjwa. Kama wewe mwanamke umepatwa na hali hii, unaweza kukabiliana nayo kwa kubadilisha jinsi unavyoishi, kufanya mambo kadhaa yatakayobadilisha hali hii au kutumia baadhi ya dawa zinazosaidia kuondoa tatizo hili. Lakini je, utatatuaje? Ama kabla ya kutaka kufahamu utatatuaje, lakini je, utafahamu vipi kama una tatizo hilo? Kuna vitu vingi sana ukiviona vinakutokea ujue una tatizo hili la kukosa hamu ya kufanya mapenzi. Tulivijadili viashiria hivi. Kama kuna kitu ambacho unatakiwa kufahamu basi ni kubaki na sisi ili uweze kufahamu kabisa. Tunapozungumzia tatizo hili la kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa kwa wanaume, unaweza kusoma au kusikiliza baadhi ya video zetu ambazo tumekuwekea hapa ili uweze kufahamu mwanamume kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa inakuwaje, au mwanamke kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa anakuwaje. Sababu za kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Sababu zinaweza kupelekea mwanamke kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa ni nyingi, lakini kwa ujumla karibu zote tunaweza kuzigawanya katika makundi manne. Kundi namba 1, mahusiano baina ya mwanamke na mwanaume. Kwa wanawake walio wengi, ukaribu wa kihisia ndicho kitu cha kwanza katika kujenga mapenzi kati yake na mwanaume. Hivyo mahusiano mabovu yanaweza kuwa ndicho chanzo cha kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa kwa mwanamke. Mwanamke atakosa hamu ya kufanya mapenzi endapo hatokuwa na mawasiliano baina yake na mumewe. Kutakuwa na migogoro kati yake na mumewe isiyokwisha. Kutakuwa na ukosefu wa mawasiliano kuhusu mahitaji yake ya kufanya mapenzi na jinsi ambavyo yeye angependa kufanyiwa kimapenzi, na kama atahisi kuna ukosefu wa uaminifu katika ndoa au mahusiano yao. Lakini pili, matatizo katika maisha yako. Matatizo mbalimbali katika maisha ya mwanamke humsababishia kukosa hamu ya kufanya mapenzi. Baadhi ya matatizo ambayo huweza kusababisha mwanamke kukosa hamu ya kufanya mapenzi ni pamoja na magonjwa, mabadiliko katika mwili wake na hata matumizi ya baadhi ya madawa. Matatizo katika kufanya tendo la ndoa, kama mwanamke anapata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa au kama mwanamke anakosa kufika kileleni, hali hii inaweza kusababisha akakosa hamu kabisa ya kufanya mapenzi. Matatizo ya kiafya. Matatizo mengi husababisha mwanamke akose hamu ya kufanya tendo la ndoa. Baadhi ya magonjwa ni maumivu ya viungo vya mifupa, kansa ya ugonjwa wa kisukari, high blood pressure, matatizo katika mishipa ya damu ya artery na matatizo ya akili. Matumizi ya madawa pia. Baadhi ya madawa yakitumiwa huondoa kabisa hamu ya kufanya mapenzi kwa mwanamke.
Mfano wa dawa hizo ni madawa ya kukabiliana na msongo wa mawazo. Mtindo pia wa maisha. Matumizi ya pombe kuzidi kiwango, uvutaji wa sigara na madawa ya kulevya huathiri hamu ya kufanya mapenzi. Upasuaji. Upasuaji uliofanyika katika maeneo ya maziwa au katika maeneo ya viungo vya uzazi humbadilisha mwanamke mwonekano wake, huathiri ufanyaji wa kazi wa viungo hivyo na mwisho huathiri hamu yake ya kufanya mapenzi. Uchovu. Uchovu unaotokana na kulea watoto wadogo au vikongwe huweza kuathiri hamu ya mwanamke ya kufanya mapenzi. Lakini tatu, mabadiliko katika mfumo wa homoni. Kukoma hedhi. Mabadiliko ya viwango vya homoni katika mwili wa mwanamke yanaweza kusababisha kukosa hamu ya kufanya mapenzi kwa mwanamke. Kupungua kwa estrogen katika mwili wa mwanamke katika kipindi cha kuelekea kukoma hedhi kunaweza kusababisha ukosefu wa hamu ya kufanya mapenzi. Upungufu wa homoni hiyo husababisha uyabisi wa viwango vya, yani hivyo viungo sasa na vya sehemu nyeti na kusababisha maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Mwanamke pia huweza kuwa na upungufu wa homoni za testosterone, homoni ambayo husaidia kuongeza hamu ya kufanya mapenzi kwa wanaume na wanawake. Hivyo mwanamke huyo akapungukiwa na hamu ya kufanya mapenzi. Pamoja na kuwa wanawake wengi huendelea kupata hamu ya kufanya mapenzi baada ya kukoma hedhi, baadhi hupungukiwa na hamu hiyo baada ya mabadiliko haya ya viwango vya homoni katika miili yao. Ujauzito na kunyonyesha. Mabadiliko katika mfumo wa homoni wakati wa ujauzito, baada ya kujifungua na wakati wa kunyonyesha huweza kusababisha mwanamke kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Lakini nne na mwisho, matatizo ya kisaikolojia. Matatizo ya kisaikolojia yana mchango katika kumfanya mwanamke akose hamu ya kufanya tendo la ndoa. Baadhi ya matatizo hayo ni wasiwasi na kuwa na msongo wa mawazo, kuwa na mawazo mengi kuhusu matatizo ya kifedha au kikazi, kuhisi kutothaminiwa katika jamii, kuwa na historia ya kunyanyaswa kimwili au kijinsia kama kupigwa na kubakwa, kuwa na historia mbaya ya kimapenzi. Njia za kuondoa tatizo la kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa zikoje? Njia za kuondoa tatizo la kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa: hakuna dawa ya moja kwa moja toka hospitalini kwa sasa hivi kwa ajili ya kuondoa tatizo hili. Hata hivyo, wanawake wengi wanaweza kurudi kwenye hali zao za kawaida kwa kushirikiana na waume zao waelewa. Jaribu kufanya mambo tuliyokudokeza katika madai yetu ya mwanamume kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Ukisaidiana na mumeo, unahitaji kuchunguza taratibu na kwa kina chanzo cha tatizo lako, na taratibu lifanye kazi sasa. Lifanyie kazi kwa msaada wa mume wako. Kuna njia ya kitaalamu iliyogundulika huko Marekani, nayo ni mchanganyiko wa matunda na viungo vya asili vipatavyo 174. Lishe hii inasaidia sana kurudisha hamu ya kufanya tendo la ndoa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, maana haya unayapata hapa.